Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Kuelekea mchezo wa Young Dar es Salaam Africa dhidi ya Pyramid FC ambao utapigwa kesho pale katika viwanja vya CCM Kirumba jijini Mwanza mishale saa 10 kamili za jioni, ikiwa ni michuano ya kuhakikisha kwamba wanaelekea katika hatua ya makundi kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Basi kuelekea big mechi, mengi yameahidiwa, kama ambavyo tunajua kwamba motisha inaweza ikamfanya mtu afanye vizuri zaidi hata kama alikuwa asishinde, basi kupitia motisha ambayo Mwinyi Zahera Mkongomani, kocha mkuu wa Yanga, basi inaweza ikafanya kitu kwa wachezaji. Hii hapa ni Sports Leo na mimi ni Sports Lady Ray Kavishe. Unaambiwa kwamba imeelezwa kuwa kocha mkuu wa Yanga Mkongomani Mwinyi Zahera ameahidi kutoa kitita cha shilingi za Kitanzania milioni 100 kwa wachezaji wake. Fedha hizo atazitoa Zahera endapo tu Yanga watafanikiwa kuitoa Pyramids katika mashindano hayo. Taarifa zimeelezwa kuwa Zahera ametoa ahadi hiyo ili pia kutoa hamasa kwa wachezaji wake wapate morali ya kupambana kwenye mechi hiyo. Tayari wapinzani wao Pyramids FC wameshawasili jijini Mwanza kwa ajili ya mechi hiyo itakayopigwa Jumapili ya Oktoba 27, 2019, nikizungumzia siku ya kesho. Bana, milioni 100 endapo watafanikiwa kuwatoa. Kwa hivyo tutajua Novemba 3 kama hizo milioni 1 watazipata kwa uzuri kabisa Yanga ama wataziacha ziende na maji. Mchezo wa kwanza utapigwa kesho katika viwanja vya CCM Kirumba, lakini mchezo wa pili utapigwa Novemba 3 kule Cairo nchini Misri, ambapo utakuwa ndio mchezo utakaoamua ni Pyramids wabaki ama ni Yanga wabaki. Tunaamini Watanzania walio wengi wanaweza kuiombea Yanga ili iweze kuipeperusha vyema na kwa uzuri kabisa bendera ya Tanzania hiyo kesho, lakini pia katika mchezo wa marudiano unaotarajiwa kupigwa Novemba 3 mwaka huu kule Cairo nchini Misri. Tunaamini lolote linawezekana. Matambo ya hapa na pale kwamba Waarabu ni wagumu, lakini kila kitu katika soka kinawezekana. Hivyo wasije watu wakashangaa kesho nini ambacho Yanga wanaweza kuwafanyia Waarabu. Milioni 100 sio mchezo. Wachezaji labda wako 26 hivi, kwa hivyo wakigawana huo mpunga wa shilingi milioni 100, basi ni pesa ndefu sana wataweza kugawana kwa kila mchezaji. Kwa hivyo tunaamini kila mmoja atatumia nguvu zake na uwezo wake binafsi ili kuhakikisha kwamba wanazipata milioni 100. Hii hapa ni Sports Leo. Acha maoni yako kuhusiana na kile ambacho kinafanywa na Mwinyi Zahera kutoa motisha hiyo ili kuongeza morali kwa wachezaji kwa kitita cha shilingi milioni 100 za Kitanzania. Lakini pia usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kulike kama utakuwa umeipenda. Mimi hapa ni Rehema Kavishe kutokea hapa hapa Sports Leo. Nikwambie tu bye bye.